Cristiano Ronaldo aliamua kumuunga mkono mchezaji mwenzake wakati klabu ya Al Nassr ilipoibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya klabu ya Al Shabab, huku kitendo hiko kikiwavutia na kuwafurahisha watu wengi kwenye mitandao ya kijamii na jamii ya soka kwa ujumla. Kwenye mchezo huo, Ronaldo alikuwa na uwezo wa kufunga mabao matatu, yani hat-trick, wakati Al Nassr walipopata penati, huku yeye akiwa tayari amepachika mabao mawili. Lakini Ronaldo yeye hakuleta ubinafsi, kwa maana alikuwa na nafasi ya kufunga hat-trick, lakini akauchukua mpira na kumpatia mchezaji mwenzake Abdurrahman Ghareeb apige penati hiyo. Mashabiki wa Al Nassr walionyesha kutofurahishwa na uamuzi huo wa Ronaldo, kwa maana wao waliamini kuwa zinapopatikana penati basi kama sio yeye atakayepiga penati hiyo ni Sadio Mane. Abdurrahman Ghareeb alipiga penati hiyo, lakini kwa bahati mbaya iligonga nguzo na akafunga kwa mpira wa rebound, lakini pia mwamuzi alifuta bao hilo kwa makosa ya kisheria. Ronaldo aliamua kufanya uungwana huo kwa Ghareeb ambaye ameanza msimu vibaya sana, huku akitafuta bao lake la kwanza kwa msimu mpya, na huenda bao hilo lingemuongezea kujiamini, lakini ndio hivyo tena, mtaalamu akakosa. Sasa kitendo hiko cha Ronaldo kimewafurahisha watu wengi sana, wengi wakimpongeza kwa maana amekuwa akicheza kwa ajili ya timu na si kwa manufaa yake peke yake. Ronaldo pia hakusita kuwasihi mashabiki wa Al Nassr kuonyesha sapoti kwa Abdurrahman. Abdurrahman amekuwa na mwanzo mgumu sana, hivyo sapoti inahitajika kutoka kwa mashabiki kumuongezea confidence wakati wa mechi zinazofuata. Mwanamama Georgina Rodriguez ambaye pia ni mwenza wa Cristiano Ronaldo alikuwa uwanjani akimsapoti baba watoto wake. Ronaldo alikuwa na uwezo wa kupachika bao lake la 850 kwenye karia yake ya uchezaji, lakini akaweka maslahi ya timu mbele zaidi. Huenda labda kama ingekuwa mechi ya UEFA Champions League labda angefikiria mara mbili, lakini wakiwa wanaongoza mabao mawili akasema isiwe tabu. Kwenye mchezo huo pia Sadio Mane alifanikiwa kupachika bao moja, huku mchezo huo ukimalizika kwa mabao 4-0. Al Nassr ilianza kwa kusuasua baada ya kupoteza michezo miwili mfululizo, lakini inaonekana wameanza kurejea kwenye ubora wao na wanapata ushindi. Mechi iliyopita wameshinda bao 5-0 na hii wameshinda bao 4-0. Upande wa pili, mpinzani mkubwa wa Ronaldo ni Lionel Messi, na Lionel Messi yeye alicheza mechi yake ya pili kwenye ligi kuu ya Marekani MLS Major League Soccer dhidi ya Nashville, huko Inter Miami wakilazimishwa suluhu ya bila kufungana, ikiwa ni mechi ya kwanza kwa Inter Miami kumaliza mchezo bila kufunga bao tangu Messi atue klabuni hapo. Ebana, ningependa kusikia maoni yako juu ya kitendo hiko cha mshindi wa Ballon d'Or mara 5 Cristiano Ronaldo, maana wengi tumemzoea Ronaldo akiwa anatafuta kiatu basi penati asiziguse mtu, lakini ndio hivyo, mtaalamu kama ameshamaliza kila kitu, sasa hivi anakusanya tu pesa za Waarabu, hivyo maslahi ya timu yanakwenda mbele zaidi kuliko maslahi ya kwake yeye mwenyewe. Naitwa Kubebeka Bernard, endelea kuifuatilia SnS.